Ligi kuu ya FKF ianze kuanza, ambayo sasa ni waziri mpya wa michezo Ababu Namwamba ameweza kufanya mageuzi hiyo. Jana aliweza kukutana na rais wa FKF Nick Mwendwa na kusema kwamba turejeshe zaidi ama tureinstate ofisi za FKF. Hapa taarifa yake Marion Kageni ambaye amekuandalia kuhusiana na mtazamo wa ligi ya FKF.
Kwa hakika runinga ya Look Up imejitosa vilivyo katika sekta ya michezo, ikiwa azma ya runinga hiyo kukuza vipaji kutoka mashinani. Baada ya kupeperusha mchezo wa dondi jijini Nairobi, kampuni ya KM Lookup ilijikakamua kuandalia mashabiki mchuano wa mchezo wa handiboli kwa ushirikiano na IHF kupeperusha mchezo huo moja kwa moja kuanzia Jumanne wiki iliyopita mpaka ilipofika tamati Jumamosi hii. Akizungumza na mwanahabari wa spoti Robert Chacha katika hafla hiyo ya handiboli, meneja mkuu wa KM Lookup David Mbatia aliwahakikishia mashabiki kuzidi kutazama Look Up TV ili kutazama mashindano kama hayo ambayo Look Up inalenga kuzidi kupeperusha.
Pata pia invite ya kufanya military games hapa hapa tulipo ya kijeshi.
Mbatia aliongeza kuwa lengo la runinga hiyo ni kukuza vipaji na kuandaa michezo mbalimbali ili kukuza sekta ya michezo nchini na bara Afrika kwa kuonyesha vipindi mbalimbali wiki nzima, huku lengo ikiwa kuangazia wachezaji kutoka mashinani ili wapate kung'aa na kujiendeleza kupitia sekta hiyo.
Mimi mawazo yangu na azimio langu ni tuwe the Africa channel of choice grassroots ya kuonesha michezo ya vitongojini.
Kwa sasa Look Up TV inapeperusha kipindi kipya cha kuangazia kombe la dunia litakaloanza mwezi Novemba tarehe 20. Kipindi hicho kitaonyeshwa kila siku kuanzia saa 6 mchana hadi saa 7 na kisha kipindi kijacho cha spoti kila Alhamisi maarufu kama Thursday Night Sports, na kukamilisha kipindi ukipendacho cha SafuYaSpoti kinachofanyika kila
Sasa tumalizana na mseto wa spoti ambao